Kutokana na mentali hapo Simba wanaweza pia wakaweza kulipiza kisasi kwa Yanga, yani kushinda hii game ya tarehe 19. Wakaweza kushinda kwa sababu gani? Tayari kikosi chao ambacho walichokipanga kimeanza kuelewana na walishacheza nao ngao ya jamii, wakaja wakacheza nao tena. Ina maana wakaja kwenye mchezo kabla kuingia kwenye ngao ya jamii walicheza wakaja wakawafunga mbili kama unakumbuka, baada ya zile tano.
Kumbuka vizuri ya.
Alafu wakaja wakafunga tena kwenye ngao ya jamii moja. Kumbuka. Sasa tayari ile kipindi ambacho waliwafunga ile moja, wachezaji walikuwa bado ni wapya, hawajaweza kuwajua ile kikosi cha Yanga wachezaji. Sasa safari wameshawasoma. Huoni kwamba Simba anaweza kaleta mapinduzi?
Hilo linawezekana kwa sababu mpira ni dakika 90. Wakati mwingine mifumo ya walimu ipo. Mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi. Inategemea pia na hazinaga utabiri. Alafu ni dabi lazima dabi lazima iheshimiwe.
Unaweza ukasema Simba anashinda kule, mwisho wa siku
Na ndio maana hii dabi yetu sisi kwa viwango vya Afrika inawezekana ikawa dabi ya pili au ya tatu kwa ubora.
Ya tatu.
Inaweza ikawa hivyo, inaweza ikawa dabi ya tatu. Kwa hiyo mechi za dabi mara nyingi huwa zina matokeo wakati mwingine ambayo hamkuyatarajia. Unaweza ukaona labda timu fulani ina ubora, lakini mnapoingia kwenye mechi ile timu ambayo ilikuwa inaonekana iko chini ikaja ikapata matokeo. Lakini ukiangalia kwa quality ya vikosi sasa hivi Simba na Yanga havijaachana sana.
Kiongozi. Kingine unaweza kuzungumzia kwenye swala la kimataifa. Draw ilishachezeshwa Jumatatu iliyopita kule Cairo, Misri, na makundi yalishatoka.
Ndio.
Yanga ameshapangiwa makundi yao, ndani mule kuna Al Hilal, ndani mule kuna Mamelodi, kuna nani Kongo, TP Mazembe.
TP Mazembe.
Aha, alafu kuna timu gani tena amepangiwa nao Yanga?
Yanga wako na TP Mazembe, wako na Al Hilal ya Sudani, alafu wako na timu nyingine ya wapi si?
Kuna Al Hilal.
Ya
Farabat.
No. Wanaitwa MC Alger.
MC Alger ambayo yupo kocha wao Nabi.
MC Alger. Sawa sawa.
Sasa hebu tuingie hapo kwenye swala la makundi tuangalie. Simba tayari nao wameshapangiwa makundi yao ya kule shirikisho, na inavyosemekana katika makundi ya shirikisho ni timu moja tu ambayo ilipangiwa nao Simba ni ile ya Algeria ambayo ndio inaongoza kwa kuchukua kombe la shirikisho mara nyingi zaidi kushinda timu yoyote pale. Na wao ndio wamepangiwa na Simba, wataanza nao hapa nyumbani. Hapo kwenye hiyo hapo kwenye hiyo mechi unategemea nini? Je, Simba ataweza kuvuka hatua ya makundi?
Lolote linaweza kutokea pale. Lolote linaweza kutokea, na kwenye kundi ile Simba ndo favorite. Simba ndo anapewa nafasi pale.
Na kwa sababu ukiangalia
Yani itakuwa ni nafasi tumeipoteza kama Simba atashindwa kufanya vizuri kwenye kundi lile. Japokuwa hatuzidharau timu nyingine, lakini Simba pale ndo favorite kwenye ile kundi.
na tukija kwenye upande wa Yanga pia, nahisi kwamba Yanga ndo amepangiwa makundi magumu sana, kwa sababu kuna Al Hilal, kuna TP Mazembe ambaye sasa hivi anakuja yuko kasi sana tofauti na mwanzo.
Ndio.
Alafu pia kuna FC Alger ambaye pia ni kocha alikuwa anafundisha Yanga hapo mwanzo, kwa hiyo anaijua vizuri ile timu. Kwa hiyo nahisi kwamba vile Yanga hataweza kutoboa kwenye hatua ya makundi. Wewe unaona unalizungumzia
Kwenye ile kundi Yanga anatoboa.
kutoboa?
Yanga anatoboa. Kwa sababu sisi pale lengo letu ni tuwe wa kwanza au wa pili. Na kila nikiangalia
Sababu mtaanza na ataanza na Al Hilal.
sawa, kila ni Al Hilal tulishacheza nao hapo kwenye mechi za tulishacheza mechi ile tukatoka 1-1.
Cheza nao mtoka 1-1.
Tunawajua. Alafu Al Hilal wanatoka kwenye nchi ambayo kidogo ina changamoto. Wale kule kwao ligi haichezwi. Kwa hiyo manake mechi zao wale wanacheza kwenye nchi nyingine, na kule kwao ligi haichezwi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaitumia kama advantage kwetu. Ukiangalia uzito wa kundi tuna nafasi kabisa pale ya Kufanya vizuri.
Mara nyingi Al Hilal anaga ugenini wala nyumbani, kwa sababu yule viwanja vyote anaweza akatumia na akacheza na akapata matokeo
Issue ni kwamba hawajacheza mechi za ushindani muda mrefu za kutosha.
muda mrefu, kwa sababu msimu uliopita alikuwa shirikisho.
Sisi pale mtu kidogo ambaye labda anaweza kawa kwa sababu ya kujuana na ujirani TP Mazembe. Lakini nafasi ya kwanza ya pili pale si nafasi moja wapo ni yetu.
Wewe unaona kabisa Yanga ikitoboa hatua ya makundi na kufika nusu fainali ama robo fainali,
Bila tabu kabisa. Pale si tunapita labda huko hatua za mbele kidogo. Lakini kwa hatua ile pale tuna
mategemeo yenu, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mliweza kufika robo fainali. Je, msimu huu malengo yenu ni yapi?
malengo ni kufika kuanzia nusu au kucheza na fainali yenyewe kabisa.
Nusu na fainali yenyewe.
Na fainali yenyewe.
Na nusu na fainali yenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanaokuambia kwamba lazima kombe la CAF lije nyumbani, Champions League lije nyumbani. Na ukija kuangalia ugumu wa Yanga ambao waliopangiwa na hivyo na vile vikosi au zile timu walizopangiwa nazo Yanga, of course ni ngumu, kwa sababu wao wenyewe pia ukiangalia TP Mazembe ana muda mrefu hajashika kombe, hajaingia hata kwenye robo finali, muda mrefu hajacheza Champions League.
Ndio.
Unakuta naye ana uchu. Ukiangalia Al Hilal pia naye hivyo hivyo, msimu uliopita hakuwepo. Ukiangalia US Alger naye Nabi yuko pale, anatakiwa aonyeshe ubingwa wake. Hebu niambie kwa jinsi hao makocha wa hizi timu walivyokuwa na hamu ya kucheza mchezo wa Champions League, alafu na Yanga naye anataka kufika kwenye nusu fainali ama kwenye robo fainali ama kuchukua kombe kabisa nalo. Maana wengine wanakuambia lazima tubebe kombe, kama tuliweza kufika kwenye nusu fainali kwenye shirikisho, basi huku kwenye Champions League tutafika fainali na kombe kuchukua. Ili kwa fact yake ikoje kwamba inawezekana ikafika
Uwezekano upo, uwezekano upo kama ulivyosema mwanzo kwamba Yanga advantage iliyopo kwa upande wa Yanga, ile timu yao haijabadilika sana. Ina maana timu ile ile ambayo ilicheza msimu uliopita tena imeongezewa nguvu zaidi. Kwa hiyo tukilinganisha na wapinzani ambao tunakutana nao, mimi binafsi na matumaini makubwa kwamba tunaweza tukafanya vizuri.
Kwa kuchangia sisi bwana, lengo letu na nia yetu tufike fainali au nusu fainali
kufika fainali ya klabu bingwa.
au nusu fainali ya klabu bingwa.
Wewe umeonaje mpaka unafikiria kwamba unaweza kufika nusu fainali ama fainali
Kwa sababu timu yetu sisi tunajiamini, timu yetu nzuri
kutokana na wachezaji mliokuwa nao?
kutokana na wachezaji tuliokuwa nao, kutokana na wachezaji jinsi walivyokuwa wazoefu, tuna uhakika na hilo.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji nimejaribu kuwafuatilia, naona kiwango kinashuka taratibu, ikiwemo kama Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi sio kama Aziz Ki wa zamani, kiwango kimeshuka. Sasa kwa hali hiyo, je, ataweza kufikisha kwenye nchi ya ahadi unayosema wewe?
Ni kweli Aziz Ki kiwango kidogo inaonekana kama kimeshuka, lakini inatokea. Mpira sio kwamba kila siku unaweza ukawa uko katika level hiyo hiyo. Kuna siku unapanda, siku unashuka. Kwa hiyo kushuka kwake hakutofanya kwamba sisi tusiweze kufika lengo letu tunalotarajia.
Na Yanga sio kwamba anaweza kategemea mchezaji mmoja, kwa sababu tumeona katika mechi ya kama sikosei ilikuwa ni ya Fountain Gate kama hicho, alimwanzisha Aziz Ki benchi,
Ndio. Ndio.
akamweka Pacome, akamweka Dube, akamweka na wachezaji hao ambao Aziz Ki ilikuwa ni tegemezi, lakini akamwanzisha benchi. Mimi kwamba Yanga inaweza kutembea na wachezaji yoyote, sio mmoja mmoja, sababu wana benki ya wachezaji.
Ndio.
Siwezi nikasema kwamba labda Yanga itaweza kushindwa kufika katika malengo ambayo wewe unayosema. Inaweza kufika, lakini je, inakutana na watu wa aina gani?
Watu wanayokutana nao ni wazuri. Watu wanayokutana nao ni wazuri, lakini kwa timu yetu jinsi ilivyokuwa vizuri, sina wasiwasi na hilo.
Kwa timu ilivyokuwa nzuri hauna wasiwasi nayo. Twende kwenye hii dabi.
Ya Simba na Yanga. Umesema ni Yanga. Mimi nadhani mategemeo yako wewe ni kuiona Simba inapoteza tena.
Ni kweli.
Na nahisi hapa nadhani kabisa ndio wazo ambalo lipo kichwani kwamba lazima Simba
apigwe tena.
Atapigwa tena. Ili kwako wewe kama mshabiki wa Yanga, je, Simba akiamua kubadilisha matokeo?
Simba akiamua kubadilisha matokeo ni jambo jema, kwa sababu yeye pia naye ana wachezaji wazuri, amesajili vijana wengi, amebomoa timu yote na amesajili vijana. Na vijana waliokuwa nao wana kasi nzuri sana. Kwa hiyo kubadilisha matokeo ni jambo la kawaida tu. Wanaweza wakabadilisha matokeo wakati wote tu.
Hapo nadhani kwenye swala la dabi halina mwenyewe.
Swala la dabi halina mwenyewe.
Halina mwenyewe. Ina maana kwamba tusubiri tu dakika 90.
Halina mwenyewe. Mwamuzi ni dakika 90.
Unaweza kanitajia hata first 11 yako wewe. Kikosi ambacho ukiona kwamba hiki kishuka pale Taifa. Simba.
Hiyo ngoja nimwachie mwenzangu pale kidogo, yeye ndo anaweza akanitajia kikosi kizuri kabisa.
Kikosi.
Haya mzee, twende hapo.
Kikosi chetu sisi ni akibadiliki sana. Ni kile kile. Kile kile kilichozoeleka ndo hicho hicho. Kama kawaida Diarra lazima aanze golini. Namba 2 huku lazima atakuwa Yao Kouassi kama kawaida. Fullback namba 3 huku atakuwa ni Boka. Ataanza Boka. Wale central defenders wetu tutaingia na Boka, Baka kama kawaida, Ibra Bacca na Dickson Job. Namba 6 atakuwa ni Khalid Aucho. Namba 7 anaweza kaanza Maxi Nzengeli au akacheza nani huyu Mudathiri. Alafu kule mbele ni kama kawaida Mzize lazima atakuwepo.
Bwana hapa mzee kuna ubishani kwamba Simba anaweza kapoteza tena. Hem, tuambie bwana mshabiki wa Simba, hilo unalizungumziaje? Kwamba je, utakubali tena mfungwe?
Mimi mtangazaji nikiwa kama shabiki wa Simba Sports, yani kwa swala la kupoteza kwangu mimi kwa timu hii silioni, kwa sababu tulishapoteza karibu mechi tatu nzima. Kwa hiyo kwa mechi hii kwa kweli hii kwetu sisi ndio finali, na itakavyokuwa vyovyote vile. Kupoteza kwetu labda tupate pointi moja, lakini sio pointi zote tatu.
Unataka kuniambia kwamba mchezo huu mchezo wa kufa na kuzikana, yani afe kipa afe beki, Simba lazima atoke na ushindi.
Yaani afe kipa afe beki, lazima ushindi upatikane. Tumekosa labda iwe pointi moja, lakini swala kupoteza kabisa kwa kweli taratibu hii silioni.
Kwa nini ujiwekee moja moja kipindi ambacho unajua ulishapoteza game mara tatu mfululizo? Kila ukutana na Yanga unachezea, kila ukutana na Yanga unachezea. Mpaka mashabiki wameanza kupata hofu.
Nilishapoteza mara tatu kwa sababu ya kikosi aina ya kikosi changu nilichokuwa nacho. Kikosi nilichokuwa nacho ukienda msimu uliopita kabisa kabla msimu wa mwaka jana, timu yetu si ilichoka baada ya kufanya vizuri zaidi ndani ya miaka mitatu, timu yetu ikaja ikachoka sana, baadhi ya wachezaji wengine wakawa wamepungua. Kwa hiyo hata energy ya wachezaji wao inapungua. Kwa sasa hivi tumerekebisha ile tatizo, tumesajili usajili mpya na kocha mwingine. Kwa hiyo nina imani kabisa sasa hivi timu yetu si imerudi.
Nakumbuka katika mechi ile ya Ngao ya Jamii mlipoteza kwa goli moja.
Ndio.
Mashabiki wakasema Yanga wameboresha, sisi tumevunja. Je, mtakapokutana naye tena mkafungwa, mtasema kwamba wao wameboresha, sisi tumevunja? Na tayari wachezaji washaanza kupata mawasiliano, washaanza kuungana.
Hapana, hilo litakuwa alipo kwa sababu tulivyokutana kwenye Ngao ya Jamii, kumbuka timu yetu sisi tunasajili ndio kwanza tulikuwa tuna wiki kama 4 hivi au 3. Kocha ni mgeni, wachezaji ni wageni. Lakini ndugu mtazamaji mwenyewe umeona ile timu yetu wakati inacheza ile mechi ya Ngao ya Jamii, uliona uchezaji wake ulivyokuwa. Unaweza ukasema labda hii timu ina muunganiko karibu wa miezi miwili. Kwa sisi ile kama washabiki wa Simba imetupa support, tunajua kabisa toka tulipocheza Ngao ya Jamii mpaka sasa hivi tuna karibu miezi miwili naweza nikasema. Kwa hiyo timu ishapata muunganiko mzuri. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa mechi inayokuja kesho kutwa na matarajio mazuri ya timu yangu kufanya vizuri.
Tumeona ingizo jipya alilofanya Mo Elia Mpanzu. Unazungumziaje huo usajili?
Usajili wa Elia Mpanzu ni usajili mzuri sana kwa sababu Elia Mpanzu ni mchezaji mmoja Hakuna timu isiyopenda yule kuwa naye, kwa sababu alishakwenda mpaka Ubelgiji kufanya majaribio. Bahati mbaya kuna baadhi ya vitu alikwenda Jenge, umri wake ukafanya yule mtu akose, lakini yule mchezaji hamna klabu yoyote ambayo inamkataa.
Alikwenda Genk ila umri ukawa mdogo.
Kwa hiyo sisi tunashukuru tumempata mchezaji ambaye anastahili kuchezea Simba, na mpaka tunapoongea sasa hivi yule atatusaidia sana, na sio Mpanzu tu, bado wengine wengi watakuja tu pale dirisha dogo.
Mnatarajia kufungua dirisha dogo mwezi wa 4. No, mwezi wa yes. Mwezi wa 4 dirisha dogo, ambapo hawa waliosajiliwa bado hawajatangazwa, ila wako katika mazoezi, wanapasha mbili, na maana itakapofungua dirisha dogo wataanza kucheza ligi ya ndani, ila kimataifa anaendelea kucheza kama kawaida.
Sawa. Ndio.
Unalizungumziaje kundi ambalo umepangwa nalo kimataifa, ambapo hapo kuna alafu kuna timu nyingine imetoka Algeria, nyingine pia imetoka Angola. Angola. Mimi naamini Angola haiwezi kusumbua sana Simba, kwa sababu nakumbuka kuna timu ambayo pia ilikuwa imetoka Angola kama yes. Group namba A Simba alikuwa amepangiwa na CS Sfaxien ya Tunisia, ambao hawa ni timu ambayo ishachukua ushindi mara nyingi zaidi kombe la shirikisho kushinda timu nyingine yoyote. Alafu pia amepangiwa na CS Constantine. Tuliangalia hapa mchezo uliopita walishinda kwa bao 4.
Walicheza na Coast.
Yes. Alafu pia kuna Bravos do Maquis ya Angola. Sasa katika hizi timu mbili, hii CS Sfaxien ambayo ya Tunisia, hawa ndo tutaanza nao. Je, uwezo wa kuweza kucompete nao kuvuka hatua ya makundi?
Yaani ndugu mtangazaji, katika kundi tuliopangiwa sisi kama Simba Sports, wao ndio wanatuhofia sisi, kwa sababu sisi kwa sasa hivi kwa wao tuliokuwa nao wote sisi ni wakubwa wao. Hata ukiangalia kwenye upangaji wao wa mapoti, Simba ni poti namba 1 ujue. Hao wote wanatufuata sisi. Kwa hiyo wao ndio wana pressure na sisi hatuna pressure nao.
Lakini hawa wana historia ya kuchukua kombe mara nyingi zaidi kushinda nyinyi ambayo mlikuwa mnaishia tu kwenye robo finali.
Sawa, wana historia kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi ukiangalia hata kwenye renki sisi bado tuko juu yao wao. Na ndio maana kwenye mapoti yetu sisi, kwenye mapoti ukiangalia Simba ni poti namba 1. Kwa hiyo katika hapo hao watatu wao ndio watatafuta mmoja kwenda naye sisi. Ila sisi kwenye kwenda hiyo halina kipingamizi.
Huoni hawa ambao nasema wako chini yako wakawa wanatafuta mbinu ya kuweza kumfunga mkubwa ili wakapata jina?
Tunalijua hilo na sisi tutimize ukubwa wetu. Yaani wao ndio watahangaika kumtafuta mmoja katika wao kuungana na sisi. Ila sisi safari yetu iko pale pale. Yaani ndani ya misimu 5 6 sisi kuishia kwenye hatua ya makundi kwetu ni pigo kubwa sana. Sisi tuhesabie kwenye hatua ya robo na kwenda, lakini kwa hatua ya makundi kwetu ni pigo.
Hapo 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 kwenye hatua ya robo, ukikumbuka katika mmeshaingia mara 4 mfululizo kama sio mara 5
Sio mara 4, mara 5 mpaka 6.
katika klabu bingwa
Klabu bingwa mara 4 na
Sasa hii shirikisho ilikuwa imeingia mara moja, cheza mara moja shirikisho, sasa kuingia mara 5 mara 6 klabu bingwa.
Sawa.
Hii ni shirikisho, na tukiangalia na timu mlizopangiwa nazo mnasema kwamba kwenu ni jepesi. Kwa nini uendelee kung'ang'ania kwamba uishie kwenye robo badala ya kufika hata kuchukua kombe?
Sijaongea ni nyepesi, ila naongea kutokana na poti yetu sisi. Sisi poti yetu kwenye renki sisi ni wakubwa. Sijasema kama ni nyepesi zaidi, ila sisi kwa jinsi tulivyo sisi ni wakubwa na wao. Ila kwenye swala la kupita kwenye kundi letu bado na uhakika wa kupita.
Ya, naamini kwamba Simba uzoefu wa kucheza klabu bingwa na shirikisho mnao kwa muda mrefu sana, tofauti na Yanga. Yanga makundi yalopangiwa nayo, unaweza ukazungumzia kidogo?
Makundi alopangiwa Yanga sasa nikalizungumzia kundi la Yanga kiukweli ni gumu. Kundi la Yanga ni gumu kwa sababu kuna pale kuna TP Mazembe, kuna Yanga, kuna FC Aja
Kuna Al Hilal na Ibenge.
na Al Hilal. Kwa sababu Ibenge. Mara ya mwisho kabisa Yanga alitolewa pale na Ibenge. Kama unakumbuka kwenye klabu bingwa mpaka akaja akaanguka shirikisho mpaka akafika finali. Kwa mimi naweza nikasema Yanga wana kundi gumu zaidi tu sisi. Kundi la Yanga ni kundi la kifo, itabidi wao kweli wakaze mkanda, wasipoangalia tutawaacha.
Kwa jinsi unavyoona makundi ya Yanga, je, maono yako wewe unahisi Yanga watafika wapi kwenye klabu bingwa?
Yaani kwenye klabu bingwa Yanga, yani kwanza mpaka mimi nahisi kwanza mpaka wapite hapa. Hapo walipo ndo pagumu. Mimi na imani kabisa hapo walipokuwa sasa hivi Ni pagumu zaidi hata huko wanapokwenda. Kwa sababu kwenye akiweza kutoboa hapa hata kwenye nusu anaweza akafika.
Na maana akiweza kutoboa hapa basi huko mbele.
Ila hapa ndo kwenye shida. Kwa sababu TP Mazembe alomfunga kipindi kile sio TP Mazembe huyu. TP Mazembe alomfunga kipindi kile kwa TP Mazembe yule kwa TP Mazembe kwa kashaporomoka kiwango. Unaona? Hata ukitaka kuangalia hata yule kiongozi wao ambaye alikuwa anaisimamia TP Mazembe kipindi kile alikuwa kama karuzu kuisimamia ile timu, unakuwa timu ikawa inaungaunga. Na ndio maana akamfunga hapa nje ndani. TP Mazembe ya safari kama unakumbuka hata msimu ulioisha imefika mpaka nusu. Kwa hiyo Yanga kiukweli katika kundi lao wana kazi kubwa ya kufanya. Wakichukulia kirahisi rahisi kama walivyochukua kipindi kile, watakuwa wataishia hapa hapa, itabidi wakaze buti kweli.
Bwana, ulikuwa na mimi Jamal kutoka J Town TV. Tulikuwa hapa na wazee wa mpira, wazee wa soka. Kwa napiga kahawa huku tunabadilishana mawazo mawili matatu. Nadhani umewasikia maono yao, matarajio yao kuhusiana na mechi ya dabi ya Yanga na Simba tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024. Pia mategemeo katika klabu bingwa na shirikisho yao wameshayatoa. Kilichobaki sasa ni kuachia wale waamuzi, walimu pamoja na wachezaji wenyewe waweze kutufikisha katika mawazo ya mashabiki walioyazungumza. Bwana, asante kwa muda wako kwa kuangalia kuchill na mimi muda wote kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza hivi sasa. Hapa ni Mpigi Magoe kwa Steveni. Ndo tunafunga kipindi. Tuonane tena next time kesho, uwanja wa Taifa patawaka. Tutakuwa wote pale kuanzia game inaanza mpaka inapokwisha. Endelea kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, J Town TV Instagram, J Town TV Facebook, J Town TV TikTok, J Town TV YouTube channel. Huko kila kitu utavipata na mambo yote, matukio yote ambayo unayaona basi yatakuwa kule. Bwana, asante kwa muda wako. Tukutane tena kesho kunapo majaliwa. Siku mwema.